Vitambulisho hivyo vinatoka kwa ubaguzi. Imekusudiwa kwamba kila Mzanzibari, na sheria nasema hivyo, kila Mzanzibari aliyefika miaka 18 lazima awe na kitambulisho cha Zanzibari mkaazi. Leo inakuwaje mnawanyima Zanzibari? Vijana wengi tu waliofikia miaka 18, 19, 20 wamenyimwa kwa sababu moja tu, wanadhaniwa kwamba hawa wataipigia kura upinzani. Sasa si haki yao, hiyo ni haki yao. Lakini kuna watu ambao hawana sifa. Hata mtu atoke Kongo leo aje hapa, sheha siku ya pili anampatia kitambulisho. Hii ni haki hiyo, ni ubaguzi, dhulma unaoifanya hawa. Na nasema kwamba vitambulisho hivi inaonekana kwamba watu wengi walikosa, kwa sababu hivi ukenda kama wewe ulijiandikisha Pemba Mtambwe, sasa watakujiandikisha hapa Bububu, ukaenda kwambia wewe si hapa, rudi wapi? Mtambwe. Sasa kuna vikosi vingi, watu wengi wa vikosi wamekosa, CCM wengi wamekosa, vijana wao wengi wamekosa. Nini kimefanyika? Serikali chini ya Haji Omar Kheri imetoa agizo kwa masheha kwamba watafute wote CCM waliokosa vitambulisho, halafu hawa majina yao yapelekwe kwenye tume na tume itafute vitambulisho vya hawa wakabidhiwe masheha ili wawape. Is it fair? Dhulma moja kwa moja wanafanya, is it fair? Why kwa wao tu? Hawa watu wengine wote hawana maana katika nchi hii. Why? Na mimi nasema tena kichwa wazi kabisa, nasema kwamba huu mradi wa vitambulisho vipya ni mradi wa kula pesa tu basi. Serikali hii inaongozwa na Dr. Shein imekubuhu kwa rushwa na wizi kwa mali ya wananchi.